Kapteni Kizinga, ni kama vile mmekuwa mkipishana, ukidondosha anaokota, yeye akidondosha pia mmeokota.
Naam. Wewe pamoja na kutuma watu wao katika mji wa Arusha waende wakaiferisha Young Africans, lakini wamefeli wao.
Walitumwa watu,
Tuwapongeze sana wachezaji wetu kwa namna ambavyo wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Fountain Gate anatuachia alama tatu. Tuwapongeze sana sana sana, wamefanya kazi kubwa sana, kazi iliyotukuka. Sisi hao lazima tukubali kwamba watu tuliwaacha. Wachezaji wetu walichokifanya ni kuwaacha wakae hata masaa ya status hayafiki. Wameshuka. Masaa ya status hayafiki. Mtoto mdogo huwezi kukaa kwenye kiti cha kifalme. Unakaa unatafuta nini?
Ni mtoto mdogo.
Mtoto mdogo ndio. Wewe umecheza na Mbeya City saa 8 mchana. Saa 8?
Mchana.
Yaani umecheza kwa watoto wenzako saa 8 mchana. Unataka saa hizi jioni wakubwa wapo ndio wanataka namna gani? Wewe unataka ukae kileleni. She, huwezi kukaa kileleni wewe umecheza saa 8 mchana. Halafu mwisho mwisho wa ligi kileleni wanakaa watu wote wanaocheza kuanzia saa 10 na kuendelea juu.
Sasa hivi Kapteni Kizinga, wakati kabla mechi haijaanza uliniambia kwamba kuna watu wametumwa.
Naam.
Watu wao vipi sasa?
Ndio kwanza na niwapongeze sana.
Mission is impossible au possible?
Niwapongeze sana mashabiki na wanachama wa Young Africans wanaopatikana katika maeneo mbalimbali ya Arusha. Na vijana wangu akina Godi Yanga, Baraka Yanga, Kevo na wengineo kwa kazi kubwa ambao wameifanya kuhamasisha watu kutoka Arusha na wana Yanga wote kuhakikisha wanapambana na lile kundi la wale majasusi, majambazi waliokuwa wamekwenda kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans haipati matokeo. Tuwapongeze sana na huu ndio ukubwa wa Young Africans.
Unaamini kwamba walitumwa kweli?
Yes, taarifa tunazo. Mnyama katuma watu. Mimi nakwambia mpaka picha za wale watu mimi ninazo. Sura zao nazijua. Na wengine tunakutana mtaani. Walitumwa waende wakaifirisha Young Africans kwenye mchezo wa leo, lakini mwisho wa siku wana Yanga wamepambana, wachezaji wamepambana, tumepata matokeo, wamefeli wao na waliowatuma. Kwa wana Yanga watambue popote walipo kwamba kila mchezo kwetu ni vita. Tumesema kila mtu acheze ashinde mechi zake. Wao wamekaa vikao, wameandaa mpango mkakati kuhakikisha mechi zetu sisi wanazicheza na zao wanacheza. Ndio maana unaona goli walilolipata jana ni goli ambalo wamepewa na refari. Hey. Wewe Elie Mpanzu anakuwa kama imamu wa msikiti. Na tumewaambia bodi ya ligi, angalia namna ambavyo waamuzi wanafanya wengine. Waamuzi wa mchezo wa Simba na Mbeya City wafungiwe.
Wafungiwe.
Yeah. Goli hilo hapo unaona kabisa goli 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 halali. Fountain Gate wenyewe wanafurahi, wanasema asante tumefungwa lakini tumepambana.
Goli zuri.
Hey.
Mmepambana.
Hey. Kwa hiyo tuwaambie wana Yanga, lazima tupambane kweli kweli. Pambana. Usikae dakika za mwisho. Hatuko tayari kuachia ubingwa dakika za mwisho.
Mapambano muhimu.
Japokuwa tunatambua yako makundi mengi sana hayataki Young Africans achukue ubingwa. Na hili lazima niwaambie wana Young Africans wale ambao hawajui. Young Africans hatupendwi, hatutakiwi, hakuna anayetamani kututamani sisi tuchukue ubingwa.
Hakuna.
Hakuna anayependa kuona sisi Young Africans tunachukua ubingwa. Kuanzia watu wa juu, kuanzia kwa wanaotuongoza mpaka na kuna makundi hivi hayataki kuona Young Africans anachukua ubingwa msimu huu.
Wewe unaonaje kwa sasa hivi?
Tunachokifanya sisi ni kuwaforce, kuwalazimisha kwa sababu ya uwezo tuliokuwa nao. Lakini tunajua ziko taarifa na vikao mbalimbali watu wanavifanya kuhakikisha Young Africans asichukue ubingwa. Lazima tuwaambie wachezaji wetu, Prince Dube, Allan Okello, Pacome Zouzoua, Bakari Nondo Mwamnyeto, ongea na vijana wako. Yako makundi mbalimbali mpaka sasa hivi yanaendelea na vikao kuhakikisha Young Africans tusichukue ubingwa.
Sibebe.
Sasa vikao vyao nendeni mkagombane navyo uwanjani.
Oh.
Ili Young Africans tuchukue ubingwa. Twende tukaionyeshe dunia kwamba katika bara la Afrika kuna Young Africans mmoja tu ambaye amechukua ubingwa mara 5 mfululizo mbele ya mtani wake, mbele ya mwasimu wake ambaye ni sisi hapa.
ambao ni nyie,
Twende tukadhihirishe dunia kwamba ubora uliopo kwa Young Africans umesababishwa na uongozi bora wa Hersi na wenzake. Lazima twende tukawaambie wana Yanga popote ulipo, matawi ya Yanga yako mengi, tusikubali kuuachia ubingwa huu uondoke kirahisi. Tutaumia sana nafsi zetu.
Unafikiri kwa mwenendo wa mnyama unavyouona na wewe unavyojiona wewe, Mbio za ubingwa unazionaje kwako wewe?
Mimi ni bingwa, Yanga ni bingwa.
Na mnyama anakuja kosi pia.
Mbio za mnyama ziko kwenye kuhakikisha wanatuferisha sisi. Yaani lazima tuambie ukweli.
Ehe.
Mnyama mbio zake, mbio kubwa aliyokuwa nayo ni kutuferisha sisi.
Alafu nyie?
Yaani kushirikiana na zile timu tunazokwenda kucheza nazo. Ziko taarifa pia zinakuja mezani.
Ehe.
Mnyama ameandaa takriban milioni 100 kwa ajili ya kuwapa wakusanya mapato. Mchezo wetu sisi dhidi ya wakusanya mapato uwe mgumu na mkusanya mapato aweze kushinda. Na niwaombe Young Africans, viongozi wa Young Africans, mechi yetu sisi na wakusanya mapato isipigwe KMC, kwa sababu tayari tumeshapata za ndani.
Au kwamba
Watu vikao vinaendelea mpaka sasa hivi. Ziko taarifa kwamba Jiji si waliletwa na mnyama hapa KMC kwa ndege. Taarifa tulizipata. Mnyama kamleta Pamba Jiji kwa ndege hapa ili aje amfunge vizuri na kuzuia baadhi ya wachezaji wasicheze. Hayo yalikuwa ni makubaliano. Niwaambie viongozi, ziko taarifa tumezipata. Mnyama ameshaandaa takriban milioni 100 kuwapa wakusanyaji wa mapato. Lakini pia vile vile taarifa tulizonazo, wakusanya mapato watakuja hapa kwa ndege kama mechi itachezwa KMC.
Watasafirishwa nani?
Mnyama atasafirisha wakusanya mapato kwa ndege kuwaleta hapa.
Au akina Chobwedo?
Ndio nakwambia mimi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wana Young Africans tunashikana kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja kuhakikisha hii mipango iliyoko nje ya uwanja ya mnyama, kuhakikisha sisi tusichukue ubingwa, tupambane nayo kwa vita, machozi, jasho na damu.
Wewe unaliamini kabisa akina Chobwedo wapandishwa ndege unataka kulipwa milioni ngapi pia?
Kwani walitegemea kuona kama Pamba Jiji wangesafirishwa na mnyama kuletwa Dar es Salaam hapa? Si wamesafirishwa na ndege? Na wakapewa masharti kabisa kwamba hatutaki Kevin Nashon acheze, hatutaki Hamisi Abdalla acheze. Wao walitegemea.
Wewe unakuja kufanyika leo kwa na
Watu wamejipanga sasa hivi, lazima wana Yanga wajue mnyama kajipanga nje ndani. Na namna miongoni mwa vitu alivyojipanga ni kuhakikisha kila mechi kwetu sisi naye anatia mguu.
Yaani ulipo tupo.
Yaani kama tawi la Yanga ilipo tupo na wao ilipo tupo, Yanga ilipo na wao wapo. Aya, wewe Arusha sasa hizi umetuma watu Arusha takriban watu 6 kwa ajili ya kwenda kuvuruga mchezo wa Young Africans.
Walikuwa
Hakiko wapi?
kile pale.
Watatoa tena watu kuwapeleka Mwanza huko kwa ajili ya kwenda kutibua mipango dhidi ya Azam. Yaani wanajeshi limeshaandaliwa na fedha na bajeti iliyopangwa tunajua.
Kila kitu mnakijua.
Kila kitu tunajua, liko jeshi limeandaliwa. Nendeni Mwanza. Young Africans inajiandaa kwenda Zanzibar. Nendeni.
Mwanze na huko.
Yaani Young Africans haijafika Zanzibar, wao wameshatangulia. Wanaenda kuandaa mazingira, kila kitu, namna gani wataharibu watu wao wa ushirikina na vitu vingine mbalimbali, mipango ya kupita hapa pita hapa, umpitie refa huyu, mfanye huyu, mfanye huyu, mipango yote sisi tunayo. Kwa hiyo lazima tuambie wana Young Africans tupambane kweli kweli.
Mmeipata.
Huu ni ubingwa ambao tutakwenda kuusherekea kwa kutoa sadaka mbalimbali, kwenda makanisani, kwenda misikitini, kuhakikisha tunakwenda kumshukuru Mungu na kutoa sadaka, wa kwenda kutoa fungu la 10 wakatoe, kuhakikisha kwamba tunamshukuru Mungu na kumsifu na kumwabudu, kwa sababu atakuwa ametupa zawadi ambayo tulikuwa tunaitamani wana Yanga. Ubingwa huu wa msimu huu kama tutauchukua sisi wana Yanga, utakuwa ni msimu ambao ni bora kuliko misimu yote ya ubingwa ambao tutakuwa tumechukua.
Acha.
Ya.
Msimu huo
Ndio. Sababu ni ubingwa ambao una vita kubwa ndani yake.
ni ubingwa mgumu.
Ndio. She kama mtu ameamua kusafirisha watu, anachoma mafuta, anatumia gari aina ya Costa, anawaleta watu Arusha waje waivuruge mechi ya Yanga. She sio masiala.
Du.
Tuwapongeze wachezaji. Tuwapongeze wachezaji. Endeleeni kutuheshimisha. Wachezaji wetu yalioko nje ya uwanja hamyajui. Bakari, waambie vijana wako nje kuna vita kubwa mno.
Tuambie.
Tunao. Ilipo Yanga na wao wapo, wanakanyaga wanaweka mguu.
Wewe upata burudani.
Rafiki yangu sana Wandana ananiambia. Anaambia waambie ndugu zako pambaneni.
Vita ni kubwa.
Vikao vimeshakalika. Tena mbaya zaidi kuna mtu mmoja yuko Marekani. Wanamtegemea, ndo ametoa gari na ametoa fedha kibao kuhakikisha wanasajili hao watu wanawapeleka kila ilipo Yanga.
Wafanye mambo.
Hii tena yako makundi mawili. Kundi moja ndo hilo linakwenda na Costa. Kundi la pili ndo ile ambayo ukiongea timu ikikubali kukaza kweli kweli, waambia mkishinda kuna milioni 100.
Sasa lazima tuambie hizi milioni milioni wanazoahidiwa wachezaji na timu ni wakati wa kwenda kuzipinga sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mwisho wa kumalizia, kapteni.
Jambo la mwisho la kumalizia ndio kama hivyo nilivyosema, mashabiki na wanachama wa Young Africans popote walipo wahakikishe wanapambana kwa ajili ya Yanga yetu.
Sawa sawa.
Yeah, tupambane kuhakikisha tunapata alama tatu, kwa sababu tushajua vita ni kubwa. Hawa watu wamejipanga kweli kweli. Kwa hiyo naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu atatusaidia tutapata ushindi.
Shukrani.